Nilikuwa nakupenda, lakini wewe pamoja na ile mali nilikuwa nadai, mimi nimewaachia.
Ai, usikuwe hivyo.
Hadi uniambie baba mtoto ni nani?
Si sasa si nimekwambia tunaweza ongea. Usikuwe hivyo.
Hey, kaka. Hey. Ah. Ukoje?
You know, I can't believe what is happening now.
What is going on?
Everything has changed.
Kuchange. Nini imechange? Me think naona kila kitu iko normal. What's going on?
Unajua, mimi shangaa. Nini ambacho sikuwa napea huyu dem? Yaani namweka kwa nyumba, nampea kila kitu. After all, ona chenye amenifanyia. Yaani namtumia pesa, namlipia nyumba, chakula anakula vizuri, namvalisha vizuri, kila place anataka kwenda nampeleka. Mbona nifanyie hivi? Unajua haya maisha bana, angalia dada yetu ndiye huyu na mjomba. Ai man,
Enyewe udema kufanya vizuri. Hakufanya vizuri. Lakini unajua mimi sikuangi fiti sana na wasichana, lakini pia dada yetu alikosea. Lakini kwa hiyo kesi ya bibi yako sasa unapanga aje? Chukua bado ukae na yeye ama itakuwa aje? Juu mimi naona ni kama before ujue mtoto ni wa nani. Juu I guess unajua mamake pia ni kisirani, anaweza mfukuza. Unapanga aje kuhusu hiyo?
Bana, hata chenye kinani confuse sana, bado nampenda. Nafikiri tu nampenda. Apart from hiyo kitu amenifanyia, sijui nifanye aje walai.
Mi guess juu tulikuwa tunajuana vizuri na huyo bibi yako. Sioni kama ni mbaya. Sioni hata kama ni mimi naona ni vizuri ukae na yeye. Sioni haja umfukuze juu hata wewe unasema bado unampenda, unaona?
Lakini sasa mtoto ni wa nani sasa? Na baba mtoto kuja baadaye kuchukua mtoto wake itakuwaje?
Mimi nakuwa sure baba mtoto hatamchukua.
Niko sure aje? Kwani unamjua baba mtoto?
Zi,
Na mbona anakataa kuniambia?
Ukimchukua ukae na yeye ataachana na hizo story. Unaona, labda atakuja tu akwambie mtoto alikuanga wa nani. Mi sioni kama kuna haja ya umtupe juu ya kugongwa mara moja huko. Na alafu sijui kama umeona dada yetu mahali. Sijamuona.
Hapana, hapana, sijamuona.
Lakini unafaa fikiria kuhusu mambo ya bibi yako juu.
Lakini unajua mimi nashangaanga wanawake wanatakanga nini? Nini ambacho sijaimfanyia?
Nilikwambia uachane na mambo ya kuoa. Unakumbuka nikikwambia before uende Nairobi usioe?
Bana, nilimtrust, nilimpenda. Yaani sijaimpenda kama vile nilikuwa nimempenda bana. Hakuna dem mwingine nishaimpenda hivi. Lakini angalia disappointment peke yake. But I will think about it.
Fikiria.
Because nasikia nimempenda.
Wewe fikiria kuhusu hiyo story juu. Mimi sioni kama ni vizuri umpoteze. Fikiria hiyo story juu. Lakini bado pia mimi niko na maswali kuhusu huyo mtoto, lakini venye itakuwa tu.
Mlilala njaa na mkuniambia. Ama kuna ameachwa na bibi. Sam. Ah, kwani uliachwa na bibi? Uongei. Labda bibi alikuacha wewe. Kweli na una shida. Na pia una shida za pesa wewe. Ah, kaka Kimwaga je? Wewe ndio kwanza ulikuwa unanifukuza, haya nifukuze. Umelala njaa huku kweli uliruka mimba, basi ana mtoto mrembo.
Ameruka mimba? Kwani ulikuwa na bibi yako na mimba?
Hey, wewe ulikuwa wapi? Yaani hata dunia ikiisha sasa hii Yesu ashuke hata anchukue mimi hivi nilivyo. Unabaki.
Hey, dada.
Una dada nini?
Tulia basi. Sasa
Mtulie nini? Kakako alikuwa na mimba miezi 9 yote akajifungua. Sasa mtoto sijui ana miezi mingapi hujui wewe?
Na nani tena?
Ah.
Niambia wewe sijui hatakagi mambo ya wasichana sijui nini.
Ah, mimba anayo, mke anaye, mtoto tena msichana mrembo. Nishapeleka Pampers. Wewe kama mjomba hujampelekea hata mkate. Muangalie vile.
Yupi huyo?
Yupi huyo? Yupi huyo? Muone vile viela vyako pata 50 mpenzi, njoo kubaie bangoli nini. Ashaza basi. Huyu naye mwingine hapa. Wacha hata taarifa za habari kwenye televisheni za kupita hapa tu.
Hey, kaka, si niambia tu nijuaje bana.
Kaka nini? Hamna kaka wala cha kaka kuku hapa.
Huyo dada ni nani?
Huyu akueleze.
Huyo dada ni nani kaka?
Hehe, ukweli umejulikana. Muone, mimi hata nilikuwa nimekuja nguo zangu. Muone.
Kuja huko nikupate.
Toka. Simpate hapa nini? Una mke na mtoto. Mwanamke no, mwanaume na unajiita mwanaume mtanashati. Tafuta pesa ule mtoto. Afu wewe naye. Wewe si ulikuwa kwanza kunifukuza. Hata mimi sasa naenda.
Haya basi.
Unipati haya basi nini?
Tulia, tulia.
Basi nilikuwa huko barabarani.
Zizi. Sasa nani alimpa nani mimba?
Ha, nenda kamuulize. Mimi si mtu nishakudokezea.
Dada yangu.
Wewe, na wewe pia kakaangu.
Sasa basi uniambie mimba hiyo mimba ni iko na nani?
Eh. Mimi mambo ya ombea ombea sikufunzwa. Nenda ukamuuliza kaka na natoka hivi.
Na isikuwe ni bibi yangu.
Bibi yako?
Isikuwe ni yeye. Sasa
Shida zenu mtadungana visu, muone vile.
Sasa umeenda wapi?
Naenda ah.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia.
Oza, hey, tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia, uko aje? Uko fiti? Mimi unanijua?
Azi.
Unijui?
Azi, wewe ndo nani?
Nasikia wewe ndio umeshika dadangu kwako, si ndio?
Niachilie kwanza, unanishika shikaje?
Tulia, tulia.
Niachilie kwanza.
Kwanza jibu swali.
Swali gani? Kwani wewe ni karao? Na niulize uliza maswali hapa aje? Wewe unanijua?
Na unaongea aje kwanza?
Wewe unanijua?
Jibu swali. Dadangu hapo kwako.
Ai, dadako nani? Ni hata hakuna watu najua familia yenu. Hebu niachilie mzee.
Nasikia Regina ako kwako, si ndio?
Si Regina. Regina najua tu ni ngoma. Acha mambo zako. Regina ndo nani?
Boss, unafanya mpumbavu kwa nini?
Nakuuliza Regina ndo nani? Ati mpumbavu. Wewe fikiria bana, kama umetumia madawa, niletee madawa zako.
Buda. Dadangu ako wapi?
Na una dakika zote. Una dakika zote.
Hey.
Haya.
Unafikiria unaniweza, si ndio?
Nafikiria hadi mimi nakuogopa.
Acha nifunge zangu juu naona Dadangu ako wapi?
Funga. Funga. Wewe vitu unaongea mimi hata.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado.
Kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi.
Hello.
Nenda kamwambie
Sawa sawa, acha nikam.
Na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi.
My friend mazee, bro, ile siku ingine nilikuwa nasikia nimekufanyia vibaya kabisa. I was angry, nilikuwa nimekasirika. I didn't mean it.
Haina mambo, haina mambo Jacob.
Manze, and how are you with that guy? Mokami, how are you with Mokami?
Haina mambo, sisi tuko fiti.
Manze, najua venye niliwafunza kama mbwa.
Haina mambo, tunaelewa, naelewa Jacob.
Bro, mi nimekuachia huyo dem.
Haina mambo, haina mambo.
Manze, wanasemangaje happily ever after.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia, eu.
Sawa sawa, wewe tutaonana. Tuko fiti.
Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni
Mom, nataka kwenda.
Unaenda wapi mwanangu?
Naenda tu, we bora tu niende, naenda kuanza maisha yangu. Si tuliagree mimi naenda. Si uliniambia niende. Si ulinifukuza. So nataka kutoka kwenu niende kwangu. Si mlinifukuza kwenu?
Sikatai, lakini sasa unajua ni venye tu mambo
Kujua nini? Ah, mimi niko tu sawa. Wewe si uliambia dad? Hiyo ilikuwa a secret between mimi na wewe. Nilikutrust tu kama mama yangu, nikaamua ku open up.
Vitu zingine Tasha
Nikakwambia. Sasa ulienda kuambia dad surely ndio.
haziwezi fanywa kama siri.
I wish singekuambia. Sijui what kind of a mother are you? Yani I even regret it. I regret it. Eri hata ningekaa tu na hiyo secret naenda nayo mpaka na kufa nayo.
Na
Sasa surely after all hicho ulimwambia and so ulisaidika nini?
ya kwanza ingekosa kujulikana juu pia ule boyfriend yako mwenye alikuwa amekutolea mahari angekuja na aseme ukweli nilichipuka. Sasa umepanga aje na unaenda wapi Tasha? Umekuwa ukiishi na sisi for all that while. Tasha, kumbuka mimi ni mama yako, na vitu zingine hufai kukasirika. Kubali kuambiwa ukweli.
Ulidhani nitaishi huko kwenu forever? Hmm? After all, you don't care. Hakuna mtu mwenye ananipenda kwa hii familia, so acha niende nikaanze maisha yangu peke yangu. At least for now najua nitapenda mtoto wangu and maybe some years to come nitakuwa najivunia mtoto wangu. I even regret kukua kwa hii familia. I regret it. Hata nini unajali hata? Ah, nilikuwa hata nimefika mahali nilikuwa naenda.
Tasha,
Ilikuwa na peace of mind kuliko kukaa mahali hata uwezi.
Namchukia, kumfahamu najutia,
Tasha,
wala namchukia.
Anyway, bye.
Nice time.
Kumfahamu najutia. Oh.
Nasikia nilikuwa kuchapia story.
Aje bro.
Sasa maskini nilikuwa na huyu manzi fulani hapo hivi alikuwa anaitwa Mukami.
Aha.
Sasa nilikuwa nampenda mbaya. Sasa kisa shida
Sasa huyo Mukami ati ulisema na ile gani?
huyo Mukami shida alikuwa na boys fulani hapo hivi. Na saa kwa hii niambia. Unaona?
Eh,
Sasa sijui kama ilikuwa ananipenda ukweli ama ilikuwa tu kunidanganya ama anichocha tu hivi.
yaani umempigia simu ukasikia maybe anachukua ama mjakutana.
Sasa hiyo siku gani tulikuwa naye hapo tukakosana, ni nini hivyo nikamwambia mimi sitaki stori zake, lakini sasa sijui ni nini nimtafutie ama unaonaje?
Eh, aha.
Inaweza kuwa ni mapenzi ya ukweli ama inaweza kuwa tu ilikuwa ananichocha tu.
Ama cheki, si unaweza fanyaje?
Aha.
Si unaweza mpigia simu kwanza. Maybe uone kama atapika kama kitu kama hiyo. Ama kama mjaongea, si unaweza mpigia tu sasa hivi.
Acha nijaribu basi kumpigia, nione kama anaweza shika.
Eh, hebu mpigie tu sasa hivi. Uzuri tu upate tu akichukua tu.
Hello. Hai, sasa uko poa? Nilikuwa nauliza uko? Oh, sawa. So acha basi ni kama hapo hivi. Ngoja tu hapo. Sawa.
Amesemaje?
Nasema kwa hiyo area fulani pale mbele.
Tufike hapo ama?
Hebu tuende tumcheki tusikie vile itakuwa.
Amani moyoni, nitakupenda kwenye magonjwa na uzima, nitakuwa nawe, tuongozane yote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe. That's my true love, sina sababu za kukutenga, wala sina sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa.
Anaishi place hapa hivi.
Hapa hivi.
Acha sasa nimcheki.
Sawa, si umshtue msikie kwa wapi?
Acha nimpigie simu tu nimwambie atokee.
Fiti.
Hello. Nimefika hapo umeniambia. Unaweza tokea tu. Sawa.
Si ndio yule?
Eh, bwe.
Si ndio muangalie.
Sawa, hebu niende nimcheki.
Amekuchila.
Haya.
Fiti.
Hai, sasa. Kwani niaje umejam?
Mzee aje sasa? Si unajua kitu nilifanya last time?
Aje tena.
Aje tena. Si wewe last time ulisema tuachane.
Lakini sasa mtu huwa anamaliza mambo.
Last time nikataa tuongee. Sasa sijui hata ni nini umekujia saa hii.
Sasa najua nimekuwa nimekaa hivi na kufikiria nini nini na kujaribu kupigia simu hata leo ndo nimeshangaa bahati tu ukakubali kushika.
Furahia vile umefikiria. Lakini stori zako mimi sitaki tena.
Sasa si nimekwambia utulie, wacha hiyo mambo. Unajua nimekuwa nikikufikiria vile tunaweza ongea tuone vile tutamaliza hiyo maneno. Ama unaona aje?
Weh, mimi sijui niseme nini sasa.
Ah, si tuingie basi pale kwa gari tuongelee hapo. Kwa sababu sasa hapa tunaongea mbele ya watu. Unaona aje? Tumalize hiyo maneno. Ama unaona aje? Sababu sasa ukiishi kuwa kumekasirika, hiyo itasaidia aje?
Ah ah.
Unajua at first ndio ulikuwa na makosa kwa sababu huko niambia kuhusu yule kijana.
Lakini nilikuja kutafuta lakini upatikana na za kwangu.
Hapana, lakini sasa wewe ulikuwa na kijana huko niambia.
Lakini hiyo story nilikuwa nataka nikuelezee na hukutaka kunisikiza.
Okay, ni sawa. Hebu basi ndio tumekuja na acha basi ageuze gari tuingie basi pale tuongee kwa sababu sasa unaona kuna baridi na pia watu, si ndio?
Okay, sawa.
Moyoni nitakupenda
Leo nataka nikupeleke.
kwenye magonjwa
Twende sasa, tuende tutulie pahali. Tuende tuongee maneno yetu. Tumalizane nayo, si ndio?
Ah, sioni ikiwa good idea. Juu kitu ya kwanza ulikataa kunielewa. Understanding una kabisa.
Si hivyo, lakini najua sasa at first ndio ulikuwa na makosa.
Sikatai mimi nilikuwa na makosa, lakini niling'ang'ana. Ya kwanza niling'ang'ana kabisa, nikajitolea. Hata after hiyo kukataa kuchukua simu zangu. Nikakuja nikakutafuta nikuelezee kitu ilikuwa inaendelea kati yangu na Jacob, but hukutaka kunisikiza hata kidogo.
Lakini najua hata kama unasema ulikuwa unatafuta, jua hiyo wakati nilikuwa nimekasirika, nayo ni kawaida, kwa sababu mimi sikuwa naelewa nini inaendelea. Unaona? Sasa after mimi nimeenda nikakaa chini nikajiliwaza, nikasema niamue kupigia simu, nikapata na wewe pia ushike simu zangu.
Kwenye magonjwa na uzima nitakuwa na wewe.
Hiyo ni kawaida. Lakini sasa after nimeenda wanajaribu kutafuta, nimekutafuta by the way, before nikupigia simu nilikuwa nimekutafuta sana, nashangaa vile sasa tutakuja tuongee, kwa sababu lazima tusikizane. Hatuwezi ishi kaa tumekosana. Unaona? Jacob mwenyewe tushamuonyesha kwa sisi, sema huyu anabakisha mambo yake kwa mambo zetu sasa.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako. Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako, nateswa na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika wakunipendeza amekuwa dhohari nini, nataabika zile njozi sizipati nzuri. Oh, hanipendi, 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 hanitaki tena, jamani, hanipendi, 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 hanitaki tena.